Maanake anaweza akawa nabii yoyote, anaweza akawa Isaya, anaweza akawa sijui nani hivyo. Kwa hiyo akawaambia, nanyi mwaninena mimi ni kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa sisi kama kanisa, niseme tuna kitu ambacho tunahitaji kukifahamu kabla hatujaanza kuamini. Na imani yetu ili iweze kusimama kwenye platform ambayo inatakiwa kusimama, hata ndio iweze kuzalisha matunda ya imani, lazima tuwe tunafahamu. Sasa swali ni kwamba sisi tunafahamu nini? Hawa waliulizwa swali haya na wakajibu, naye aliwaambia, mbona Yohana alishakuja akaenda zake? Lakini zile roho ambazo za hawa watu wawili ambao tunasema habari zao zilikuwa zipo na lazima zitende kazi. Ukisoma Mathayo 17 mstari wa 10 akasema, mahali aliwajibu habari ya Elia. Nitaanzia tu mstari wa 9. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya hata mwana wa Adamu atakapofufuka. Haya maono alikuwa wanasema, Yesu anawaambia wasimwambie mtu ni maono gani? Ni maono ya yeye Yesu kutokewa na Elia na nani? Na Musa. Maana si walikuwa wameenda mlimani kuomba. Na wakiwa pale Biblia inasema, ngoja nianze kusoma hapo juu maana yake ili ilete maana. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, hiyo sura 17 anasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Elia. Jambo la kwanza ambalo linaonyesha hapo ni kitu narudia kwa sababu nakumbuka nilishafundisha hichi. Nile sasa sijui ni wapi, ni darasani, ni kanisani. Jambo la kwanza hapo tunalotakiwa kuliona ni lile badiliko ambalo lilikuwepo kwa Yesu. Kwamba tunaona Yesu akiwa kama mwanadamu, kama mtu wa kawaida. Lakini tunamuona pale Biblia inamtamka kwamba kuna mng'ao, kuna nuru ilishuka kwake na akawa amebadilika. Kukawa na mng'ao ambao ni wa tofauti. Na katika hali hiyo, hiyo hali ambayo anasema uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru, anasema ndio natazama, wakatokewa na Musa na Elia wakizungumza naye. Kwa hiyo ndio sasa wao wakaona. Lakini Musa na Elia walikuwa kwa nani? Walikuwa kwake yeye ambaye aliyebadilika akiwa na mng'ao. Kwa hiyo tunaona kwamba tunazungumza habari ya roho mbili ambazo zinatenda kazi na zinatakiwa zitende kazi hapa duniani, na wale ambao ndio wanaweza wakazibeba hizo roho. Sasa kwamba hizo roho ambazo natakiwa kuzibeba ni roho ambazo zinanitaka mimi niwe mtu wa aina fulani, na sio wa aina fulani, bali wa aina fulani. Kwenda kuomba kwangu ili nibadilike, ili niweze kubeba roho ambayo itanipa mimi kutumika katika wakati huu. Jamani, si kwamba kusema tusifunge na kuomba. Mimi nafundisha kitu kingine. Haitanisaidia kama mimi sina badiliko ndani yangu. Kwa sababu kumbuka, hizo ni roho ama ni roho itokayo kwa Mungu, na haiwezi kukaa mahali. Tumejifunza somo la Roho Mtakatifu, tukasema Roho Mtakatifu anatenda kazi mahali ambapo kwenye ile system ambayo ni ya Mungu. Kwa maana yake nini? Kwa maana yake mahali ambapo kuna utakaso ndio Roho wa Mungu anatenda kazi, yaani anakaa humu ndani ili aweze kutenda kazi. Mahali ambapo hakuna utakaso hawezi kukaa, maana hiyo sio platform yake. Na mahali ambapo hakuna utakaso, hiyo platform swali imembeba nani?
Ndio pale tunakuja sasa kuanza kuona. Sasa ndio hapo tunakuja kugundua ya kwamba maisha yetu kuna mambo ambayo lazima tuyaweke vizuri. Kuna mahali mtu anataka kufika, kuna kitu unasikia alafu unataka kukifikia, lakini huna uwezo wa kukifikia. Mimi nataka kufika kwenye huu mng'ao wa Kristo Yesu. Nataka kuingia kwenye hii hali aliyoonekana nayo Kristo hapa, lakini siwezi. Siwezi. Na kama siwezi, je, nawezaje kupokea kile kinachoachiliwa kwa ajili yangu sasa, ili ndio kiweze kutenda kazi ndani yangu? Kwa sababu ndani yangu kuna blockage, kuna kitu kimefunga. Na kwa sababu kimefunga, ina maana hata ninapoomba ndio kama alivyofanya Kornelio, anafunga na kuomba, anaomba, anaomba, lakini kuna ugumu wa yeye kufikiwa. Yeye kutoa sadaka zake kupeleka kwa Mungu ni rahisi. Mimi kuomba kupeleka maombi yangu kwa Bwana ni rahisi, lakini kitokacho kwake kunifikia kimebeba kanuni. Na hizo kanuni sasa mimi ndio natakiwa nizifahamu ili kuweza kuruhusu yale yasiyowezekana yaweze kuwezekana kwangu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapo? Yeah, kile ambacho hakiwezekani na watu wengine kwangu kiwezekane. Leo kanisa kuna yanayotakiwa kuwezekana kwa kanisa lakini hayawezekani. Kanisa tunakaa kama jinsi mataifa wanavyokaa. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho lazima tukifahamu, ili tukikifahamu kiweze kutenda kazi ndani yetu wakati tumeweka maamuzi yetu sawa, ili tutakapoanza kutenda kazi kwetu ndipo sasa Mungu ataachilia. Hii roho ya Eliya na Musa iko nje, ile Kiswahili mimi niseme Kiswahili cha mtaani, iko nje nje. Lakini uko nje nje ni wapi? Mbona mahali inakotakiwa kufika ilikoachiliwa iende, mbona haifiki? Kuna roadblock. Kwa kanisa ndio iliachiliwa, lakini kwa kanisa kuna roadblock, kuna kizuizi. Kwa hiyo haziwezi kupita, haziwezi kupenya. Sizungumza habari ya kushukiwa na roho ya Eliya na Musa ukafanyia watu nini somersault, sarakasi. No, ninazungumzia kutembea na kubeba uweza wa Mungu na kumdhihirisha Mungu katika uhalisia wake katika nyakati hizi, katika kipindi hichi cha giza, katika dunia ambayo imetanda giza kila mahali. Lakini wewe uibebe nuru. Wewe uibebe nuru. Na mahali ukifika hiyo nuru ionekane. Sio kazi rahisi. Ni gharama ambayo inatakiwa mimi niweze kuitoa, kusacrifice, kukubali. Na hicho ndio kimeshindwa kanisa. Tumebaki na maombi mengi ambayo hayana PO box. Funga siku 40 lakini shindwa kubadilika. Maombi yako ya siku 40 hayatafanya kazi. Siko hapa kuambia usifunge. Niko hapa kusema kwamba kuna kitu kanisa linatakiwa lifahamu ambalo shetani anatushikilia hapo. Na nyakati tunazoishi ni za hatari. Nyakati hizi hazihitaji maombi yako, zinahitaji badiliko lako. Badiliko lako la wewe kukaa kwenye nuru ndio litaweza kufukuza giza. Badiliko lako ambalo litafanya Roho wa Mungu akae ndani yako ndio lilifukuza giza. Wakati ndio Mungu akaumba. Mungu ataumbaje jambo jipya wakati bado giza limekaa? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kanisa lazima tufike mahali tuweze kuelewa. Kuna mambo tumekuwa tunaenda nayo, hebu kafunga huo ukurasa, hakuna mahali unakupeleka. Mimi leo hata mtu akasema ananirudisha kule nilikuwa, sirudi. Hata watu wote wakisema sisi hatuendi na wewe, hata familia yangu, hata nani, nasema nendeni mnakwenda, lakini sirudi. Kwa nini? Nimeiona nuru. Nimeiona nuru. Nimeiona nuru ambayo sasa kazi nilionayo ni kuitunza nuru. Na siku utaanza kuitunza nuru ndio utaona shetani anapokuja kukushambulia. Kazi yake kubwa ni kuja kutaka kurudisha giza. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Wewe nilisema Jumanne nyingine, nikasema Helena hayupo tena. Wewe ambaye bado mpaka sasa unafikiri unaweza kukaa kusema sijui nini, nasikia kama vile sijui tamaa za mwili zinaniwaka. Ulikuwa wapi mpaka hizo tamaa zikakuingia? Kwanza Ulikuwa wapi ndio zikakufuata kwanza? Si kwa sababu waishi kwenye giza. Kama ulikuwa kwenye nuru ziliwezaje zikaingia hapa? Hilo ni swali la kumuuliza. Waefeso 2 anasemaje? Sura ile ya 5-6. Alipofufuka alifufuka pamoja nasi na akatuketisha pamoja na yeye hapo mahali kwenye ulimwengu wake wenye utukufu wa rohoni, kwenye nuru. Sasa kuna mahali ambapo nilitorokaga hapo, ndio hiyo hali nikaanza kuisikia. Kuna mahali niliondoka nje. Lakini hiki ni kipindi ambacho kama hujaelewa elewa leo. Yesu mng'ao wake aliokuwa nao, hawa watu walikuwa nao, wanafunzi wakashangaa. Wakashangaa mpaka wakasema na sisi tujenge kibanda sasa. Kumbe ilikuwa haiwezekani. Kwa sababu ule mng'ao ulikuwa ni wa wakati ule aletewe ujumbe. Lakini yeye yuko duniani kwa kusudi lingine, amevaa mwili wenye dhambi. Kwa hiyo lazima arudi kwenye hali yake, abebe mzigo aupeleke Calvary. Kwa hiyo haisingewezekana wajenge nini hiyo alisema wajenge kibanda, si vibanda vitatu, ili Musa abakie hapa. Yesu usimwone shetani. Yesu asingeweza kukaa kwenye utukufu kwa sababu ulikuwa sio wakati wake yeye kukaa kwenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni kuyatambua majira na kile kinachoendelea katika majira ya wakati. Kwa hiyo ndio tumeona kitu ambacho kilitokea, wakamtokea, ndio ikawa hivyo. Lakini nirudi kwenye pointi yangu hapa, mahali nilikuwa nikisema ya kwamba mstari wa 9, na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo hata mwana wa Adamu atakapofufuka. Kwa nini? Kwa sababu atakapofufuka ndo atakuwa ameubeba huo utukufu sasa. Kwa hiyo pale semeni, maana nitakuwa kwenye utukufu huu. Lakini kwa sasa hivi nyamazeni kimya. Hao ndio watu wa rohoni. Huwezi kuwasikia unapiga piga makelele ovyo, kujigamba ovyo, kujiinua ovyo. Siku mbili Mungu ameweka neema kwako, umetoa pepo, ulimwengu mzima utajua siku hizi Elena anatoaga pepo. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Alisema wakati wangu bado, bado. Kwa hiyo msiseme, nyamazeni. Siku moja tu, siku ya pili nataka kila mtu akuheshimu. Mtumishi, mimi mtumishi, mimi mtumishi. Kwa nini hamuniiti hivi? Kwa nini hamnipi hiki? Kwa nini hamnifanyii hiki? Kwa nini hamuninui? Kwa nini hamnifanyii hivi? Yesu anasema nyamazeni kimya, msimwambie mtu. Nyamazeni. Wakati wangu utafika. Wakati nikiwa kwenye utukufu huo, mkisema habari za utukufu, mnaowaambia watawaelewa. Mkisema habari za utukufu sasa hivi hawawezi kuwaelewa, maana akili zao haziko kwenye ulimwengu huo. Kwa hiyo hawatawaelewa, wataona ni mazingaombwe. Ndio hiyo ninayosema sasa. Kanisa ndio sasa hivi halielewi, kwa sababu kanisa ukisema habari hizi sasa za rohoni, za nuruni, kwa kanisa ni kama wanaona ni kitu ambacho hakipo. Wakati ndio yalikuwa yawe ni maisha yetu, kwa sababu ndio ulimwengu wetu wa sisi kuishi hapa baada ya kutolewa kule. Lakini hayo ukiwaambia watu wa ulimwenguni ndio ilitakiwa kwao iwe mshangao, kwa sababu hawako kwenye ulimwengu huo. Sisi tuko kwenye ulimwengu wa nuru, lakini bado nuru tunashindwa kuielewa. Hii ni mambo gani? Anajifanya kwamba yeye ndio mtakatifu sana. Sasa kumbe tuliitwa sisi tuwe wakina nani? Si tuliitwa tuwe watakatifu? Ni kitu gani watu mnapiga kelele kwa barabarani? Yaani anajiona ni yeye tu. Si watu wanasemaga hivi? Hata na wewe labda ushaambiwaga hivi. Siku hizi sasa na anajifanya kwamba yeye ndio anajua sana kuliko watu wengine. Najua kwa sababu nimejua. Najua kwa sababu nimejua. Sasa wale wa ulimwenguni ndio walitakiwa wao wanashangaa, ndio Mungu Yesu anawaambia hao wa kwake sasa, ambao ndio waliookoka. Msiende kusema wale hawawezi kuelewa hiyo lugha. Nyinyi tu wenyewe mlikuwa mshashangaa shangaa hapa mnasema tujenge vibanda. Wale hawawezi kuelewa kwamba ni kitu gani. Lakini leo imekuwa kanisa pia halielewi mambo ya rohoni. Lakini kanisa sasa, haya ambayo tunayosema ndio yanayokwenda kufunuliwa na yatatupiga nje, yatatutoa knockout kwa sababu hatuyaelewi. Wacha neema Mungu itutoshe, tujifunze, tuyaelewe.
ili inaponifikia mimi niweze kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hakuna mtu aliyeokoka, kama wapo ni wachache sana wanaoweza kutambua roho hii ni ya shetani ama sio ya shetani. Ni wachache. Kwa maana yake tuko wapi sasa? Na sasa uovu ndio umemwagwa sana. Haya, twaenda wapi sasa kama hatujui na uovu ndio umemwagwa? Tena ni uovu mwingine ambao umefanana na ukweli kabisa. Kwa hiyo lazima tuwe mahali tulikotakiwa kuwa, ndipo tuweze kutambua. Ndio ufahamu tuupate wa rohoni. Achana na hivi vitu vingine. Mimi ndo nasema si macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni. Ya kuona nini? Mapepo. Kristo ndo anatakiwa akae ndani yako, nuru ikae ndani yako. Nuru ikikaa ndani yako jamani, yafukuza giza. Wewe macho yako ya kiroho hayo unayosema unayo ya kuona mapepo, ambaye mapepo hayo yenyewe yanakufuata wewe mpaka yanaingia mwilini, mpaka yanakuangusha kwenye zinaa. Hivi nyie mnaelewa kitu hapo? Mimi nina macho ya rohoni, ninaona mapepo ya watu wengine, lakini lililonifuata mimi mpaka likaniingiza kwenye wizi, likaniingiza kwenye zinaa, sikuliona. Hamujifunzi tu kanisa. Kristo akae na ajae kwa wingi ndani yetu. Yeye ndiye nuru ambaye anatakiwa sasa, ndipo tutaweza kupita katika kipindi hiki ambacho ni kipindi ambacho ni kigumu kwetu. Anasema na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye anatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Sasa huyu Eliya alikuja, Yohana Mbatizaji akiwa amebeba roho ya Eliya alikuja. Ulimwengu haukuweza kumtambua kwa sababu haukuwa na roho ya kuweza kumtambua. Ila Yesu alitambua kwamba Yohana Mbatizaji kuwepo kwake hapa ni Eliya alikuwepo. Na Eliya alikuwepo kwa ajili ya kuitengeneza njia ya Bwana. Nitaelezea hizo kazi ambazo alikuwa anafanya. Kwa hiyo alikuwepo kwa ajili ya kuitengeneza njia ya Bwana ama kazi kutengeneza njia ya Bwana, niseme hivyo kama alivyokuwa anafanya Yohana Mbatizaji. Na haya ambayo aliuliza wale wanafunzi, lakini yeye akasema Eliya amekwisha kuja kwa sababu ni ile roho iliyokuwa ikitenda kazi ndani ya Eliya. Kwa maana hata Eliya mwenyewe, sio kwamba ile roho sasa ndio ya Eliya. Hata kwa Eliya mwenyewe ile roho ni ya Mungu, isipokuwa kwa Eliya mwenyewe roho hiyo ndio ilikaa ndani yake, ndio maana yani inakaa ndani ya mtu kwa sababu ya kusudi la kufanya. Kuna kitu mtu huyu anatakiwa kufanya. Kwa hiyo roho wa Bwana anakaa ndani ya yule mtu ili afanye, atimize hicho, aweze kutimiza hicho. Sasa tunaona ya kwamba kuja kwa Eliya kulihusu roho iliyokuwa ikitenda kazi kwa Eliya, ndiyo itakuwa kazini, kwa maana ndio ilikuwa iwe kazini. Roho hii ilikuwa kazini kipindi cha kuishi kwake Eliya, ambapo kipindi hicho Bwana Mungu alikuwa akitetea kiti cha ufalme wa Israeli, na kiti hicho kikiwa kimebeba ufalme wake katika ratiba yake ya umilele tangu kuzaliwa kwa taifa la Israeli hadi mwisho wa kuishi kwake mwanadamu hapa duniani. Tunamuona sasa Eliya, hiyo roho sasa iliachiwa kwa Eliya kwa sababu ilikuwa imebeba kusudi la wakati ule. Na kusudi la wakati huo ni kipindi ambacho mfalme Ahabu si alikuwa mfalme, na mfalme Ahabu si alimuoa Jezebeli. Kuna wafalme walifanya makosa, walianguka, walifanya vibaya, walifanya machukizo, walifanya hivi na vile, lakini kulikuwa ni zile dhambi ambazo zilikuwa, siwezi kusema ni za kawaida, kwa sababu dhambi ni dhambi, lakini kuna yale makosa, tutasoma Biblia na tutaelewa. Kuna yale makosa ambayo yalifanyika na wale wengine ambayo Mungu alikuwa anaenda nao Akitengeneza, akiwabadilisha, akifanya hivi. Lakini Ahabu, kile ambacho Ahabu alifanya hicho Biblia kinatamka hicho kwa sura nyingine. Kinatamka ya kwamba nani huyu Ahabu alimchukiza Mungu, alimghadhabisha. Biblia inasema kwamba alimghadhabisha Mungu, aliighadhabisha nafsi ya Mungu sana, kwa sababu alienda kuchanganya madhabahu, wakati Mungu kipindi chake hicho ndio kilikuwa ni cha kutetea madhabahu yake, yaani kuisimamisha madhabahu yake. Mfalme Ahabu akaiuza madhabahu. Na ndio maana sasa nikisema aliuza madhabahu ndio mtaelewa Jezebel alikuwa na nguvu. Aliyekuwa anaendesha taifa alikuwa ni Jezebel, sio Ahabu. Sasa Ahabu alikuwa ni mfalme, lakini Jezebel ndio alikuwa amechukua nafasi hiyo. Na Jezebel alichukua ile nafasi kwa sababu ya ile nguvu ya kimadhabahu. Darasani nafikiri niliwafundisha, akasema alitolewa sadaka kwa Mungu wa kwao wa Sidoni. Yule sasa kwao alikuwa ni goddess, wanaita goddess, alikuwa ni mungu mke. Kwa ile sasa mimi nasema habari za roho kukaa ndani ya mtu. Kibinadamu alikuwa ni mtu, lakini ndani yake kulikaa roho ya miungu. Na ndio maana ile nguvu aliyokuwa nayo mume wake akisema chochote akasema, wewe usije, wewe nenda kalale usingizi, mimi nitakupatia hicho unachotaka. Kwa sababu kulikuwa na nguvu ambayo ni ya kiungu ilikuwa ndani yake. Sasa tuchukue huo mfano wa Jezebel ambaye nguvu ya miungu ya kwao ilikuwa inaishi ndani yake na ikaweza kutawala, ikamfunika Ahabu chini. Kisikia habari ya Ahabu ni kwa sehemu ndogo, lakini Jezebel ndio alikuwa anatawala. Huku ni Jezebel, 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 Jezebel. Jezebel anatafutwa uawe. Jezebel anatafutwa uawe kwa sababu yeye ndio alikuwa ameshikilia ile taifa. Na Ahabu alikuwa kama vile anakokotwa tu, kwa sababu shetani alikuwa na kusudi ama alikuwa na sababu ya kufanya hilo, na kwa sababu ya hilo alilolifanya ndiyo ikawa imesababisha Mungu akawa amekasirika sana na Ahabu. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi hicho Mungu alikuwa na ajenda na alikuwa na kusudi. Kusudi lilikuwa ni moja tu, kusimamisha, kurejesha na kusimamisha madhabahu ambayo ilikuwa ndio kiti cha ufalme. Kwa sababu kiti hicho cha ufalme tulijifunza tukaona kwamba ni kiti ambacho kilikuwa kinatetewa kimwili, kibinadamu, lakini ni kiti ambacho kwa kimebeba uzao wa umilele, kwa maana yake ukoo wa Daudi kuanzia Yuda.